Juzi tumemwona Manara ametaka kumsaidia Chidibeenz. Na Manara, Haji Manara. Wewe ni mkongwe, even Chidibeenz pia mkongwe. Wote ni wakongwe. Amesema aende ofisini kwake akamsaidie. Lakini jana tumeona jibu la Chidibeenz, amesema yeye hahitaji msaada wa mtu, na kama angekuwa anataka kumsaidia angempigia simu kwa sababu namba zake anazo, na hata kama hana angeomba na angepokea simu. Kwa kumeipokeaje? Unahisi ni sahihi kwa alichokifanya Manara?
Huo ni udhalilishaji, sababu Chidibeenz kila siku kila sehemu anapatikana. Mimi pa kumpata hata Chidibeenz sasa hivi, nilikuwa juzi juzi Morogoro, nimekutana naye samaki samaki, tukapiga story. Hapa nimeshakutana naye kitambaa cheupe, tukapiga story, nishakutana naye Kinondoni, wapi wapi, sehemu zote za starehe hizi. Hata kama hana simu, ukikaa tu sehemu ya starehe yoyote kwenye mziki mkubwa, Chidibeenz utamwona tukatokea dakika hiyo, kwa sababu maisha ya Chidibeenz anayoishi sasa hivi hayana tofauti kama ya Banza Stone. Nako ukienda hizo hospitali za kunywa ile dawa kama kwenye kikombe cha kahawa kila siku, lazima uwe na mdhamini athibitishe kwamba nitahakikisha huyu anafika. Maana yake kinauli. Kwa sababu ile tiba inyeshe mvua, liwake jua, lazima ufike ukanywe hicho kikombe na usaini kwenye kitabu uende uje. Hakuna kwamba leo mvua nitaenda kesho, hakuna. Hiyo ni dozi ya kila siku, iwe miaka, mwaka au miaka miwili. Kwa level alipofikia Chidibeenz, dozi yake inaweza ikawa miaka mitatu ili unga utoke kwenye misuli yote. Sio jambo la wiki moja, mwezi moja. Na hicho kitu kilitokea hata kwa Lodais. Lodais Arusha ilifikia hatua akionekana kwenye parking ya sehemu ya starehe, watu wanataka kumchoma moto kwa sababu alifikia sasa kwenye ukibaka. Nafikiri zile kesi ulikuwa unaziona mara yuko polisi kwa wapi. Weusi walikuwa kitendo cha kumtoa kwenye kundi lao kwamba mpaka waache unga ndio rudi, wangemzika yule. Lakini walivyofanya mpaka Lodais huyu hapa sasa hivi kapona, karudi kwenye kundi hivyo, no more drugs. Shanaelewa vizuri. So kwa Chidibeenz hatakiwi kugewa misaada ya uzalishaji kwa sababu nataka sifa. Chidibeenz anatakiwa hata Wizara ya Afya imchukue, imtengenezee mazingira ya furaha. Bwana kaa hapa, hapa utoki, matibabu 1 2 3. Chidibeenz ni kipaji kikubwa, ana mashabiki wengi. Alipo anahitaji msaada. Juzi mimi nimekutana naye. Kwa nilipokutana naye Morogoro samaki samaki, alinionyesha bonge la kidonda hapa kwenye mguu, yani kutoka kwenye kisigino mpaka hapa. Kaambia vipi tena? Kidonda kibichi kimeachama hivi. Kaniambia bwana, demu wangu kanizingua, kanimwagia maji ya moto. Mimi nikanyamaza tu, lakini yale sio maji ya moto. Jeraha la maji ya moto ni kubabuka, sio mpasuko.
Pale kafanya nini?
Sijajua. Yeye si mteja wa unga siku zote ni mwongo. Anaweza kwambia hata nimefiwa na mamangu mzazi, ili mradi umpe nauli, kumbe anaenda kuvuta. Hakunaga mteja wa unga mkweli. Unga ni sawa sawa na kichaa. Shanaelewa. So baadaye nilipokutana juzi hapa Kinondoni, nani Sinza. Kanivulia shati hivi kanionyesha ana matobo ya visu karibu 6-7. Kaambia nini tena hiki? Tuko na washikaji. Bwana sijui hivi na hivi, kuna mtu kanichoma hivi visu ndio namtafuta, niko hapa namtafuta na vibichi, anamsaka sasa mtu sehemu ya starehe.
Vibichi au vimepona?
Sisi tukamwangalia tu tukaona. Akatoka pale nikakutana naye tena Kinondoni. Kinondoni akaonyesha, yani kila mtu akikutana anamuonyesha yale majeraha, bwana nipe hela ya dawa na nini nikajitibe, lakini sasa hiyo dawa ni unga, sio matibabu ya vidonda.
Lakini unga simesema imeshaacha.
Chidibeenz hajaacha unga bwana, mimi mateja wa unga na wajua vizuri. Tumeshawazika ngapi wakina Mark 2B. Alafu unga ulivyo, ukivuta ukivuta ukaja ukaokolewa, ukapona, ukija kurudia hiyo ni mazima, kaburi ni la kwako. Mark 2B Simba walikuwaga kundi la wateule, kina Jafalai wakina Ngwea nani wanamjua. Alipona mpaka akawekwa studio Soundcrafters, akafundishwa production, akawa producer. Baadaye alivyoanza kupata hela kang'aa, karudi, kurudi mazima. Mark 2B Simba tuko naye. Langa aliacha, aliteketea na unga, akaponyeshwa. Baadaye akagewa kitengo Muhimbili hospitali, awe balozi wa madawa kulevya, kuwasi vijana waache madawa kulevya. Baadaye kupata maokoto akarudia, huyu hapo hatuko naye. Najua hivi vitu si tunaishi nao watu. So Chidibeenz kwa Haji Manara ni udhalilishaji. Misaada ya hivyo hata mimi sikutaka kuzungumza na umwa, nilienda kwa mamangu akanikumbatia nikapata amani.